Aitwaye David Makola ambaye ana umri wa miaka 41 amemfumania mke wake ambaye alikuwa anachepuka na kaka yake jina aitwa Jamie nyuma ya gari, huku mama yao mzazi mama yao mzazi ni mama wao watoto akiwa amekaa kwenye siti ya mbele ya kwenye gari.
Mm. Mm.
Sasa jamaa huyo amehukumiwa kifungo jela cha miaka 3 kwa kuwatishia kuwaua, yani mke wake pamoja na kaka yake.
Mm.
Du.
Sijui umenielewa.
Amemgeuka eh.
Kaka katembea na mke, yani shemeji yake.
Meleka vizuri.
Mm.
Lakini wakati tukio linatokea, bi mkubwa yupo kwenye gari. Sijui unanielewa.
Mm.
Mm.
Sasa David amehukumiwa katika mahakama kuu kaskazini katika mji wa Australia baada ya kukiri mashtaka ya udhalilishaji, kumiliki dawa za kulevya na bunduki, ambapo kwa mujibu wa nyaraka za mahakama David aliwafumania wakifanya mapenzi nyuma ya gari kwenye maegesho ya magari yaliyopo karibu na wanapoishi Jamie. Sasa tukio hilo ambalo limemshangaza David hasa baada ya kumwona mama yake amekaa
Mm.
Mbele.
bila wasiwasi.
Anasikilizia. I say.
Sasa mama alikuwa, hebu maliza kwanza afu tutakuja kuulizana maswali vizuri. Aha, twende kazi.
I say.
Mama alikuwa anaimarisha ulinzi au?
Raundi hii.
Sasa
Eh?
anasikiliza. Anasikiliza nini?
Ndio maana yake.
Anasikiliza nini sasa?
Ndio maana yake.
Sasa asikilizia amshtue labda
Kwa hiyo mimi nataka nikuulize swali.
mwenye mali.
Mama alikuwa anajua kinachoendelea huko nyuma?
Sasa tukio hilo ambalo limemshangaza David hasa baada ya kumwona mama yake amekaa bila wasiwasi lilimpa hasira na kuanza kuwashambulia kwa kuwapiga James na mkewe na kupelekea majeraha ambayo yaliyofanya walazwe hospitali.
Anasikilizia.
Mm.
Kwa hiyo mama bi mkubwa anaona
Anaona.
Mama alikuwa anaona.
yani
Sasa ona, Rob, ngoja nikwambie.
Mbe.
Yaani wako kwenye gari. Umeshaelewa? Halafu kitu kinaendelea huku, wewe usijue.
Unajua.
Eh. Lazima ujue tu.
Unajua.
Eh.
I see.
Lazima ujue. Sema ndio hivyo bi mkubwa.
sasa kikampa hasira kweli mama huko, yani unaona kakaangu anatembea na mke wangu na wewe upo hapo umekaa.
Wewe umekaa.
Sio tu hivyo tu kama mama unaona. Yaani we kaka mtu ambaye unafanya mapenzi mbele ya mama yako. We una akili timamu? Sio mama tu kwamba anaona, wewe yani unamwona mama yako wewe hapa, unafanya wewe ushenzi huko nyuma.
Mm.
Hiyo guts unaipata wapi?
Au afya ya akili.
Au afya akili.
Au tawile.
Hiyo ni afya. Lakini tuendelee. Alafu hakimu amesemaje?
Ndio hivyo. Pamoja na kwamba David amehukumiwa kwenda jela, hakimu alikiri mahakamani kwamba sakata hilo lazima lilikuwa la kukasirisha na David, kukasirisha kwa David na kusema huo ni ukiukwaji na uaminifu ndani ya familia.
Mm.
Na hao wanandoa wamekuwa wapenzi kwa miaka 25.
Ukiukaji?
Aise, unaona sasa.
Wana watoto 4 ambapo waliamua kufunga ndoa miaka 6 iliyopita na kuanza kuishi katika nyumba moja na mama David aitwaye Sue.
Do. Ah.
Yani
Jamaa ndio maana amekasirika.
I see.
just imagine wamekaa na miaka 25, wana watoto 4.
Eh. Alafu watu aise.
Huo ni ukiukwaji wa uaminifu ndani ya familia.
Eh, ndio hivyo.
Sasa mimi nafikiri bana,
Wewe kwa ungefanyaje?
mimi bana ningewaacha. Yaani nisingechukua hatua ya kusema labda nimpige ndugu yangu au nimpige mke wangu.
Alijakukuta wewe. Alijakukuta.
Ningewaacha.
Alijakukuta.
Ningemwachia Mungu, baba na Mungu nilipie.
Mungu vingi. Wow.
Kuna wimbo mmoja wa Joh Makini unaitwa Simwachi Mungu.
Kweli. Hivi kizuri ni kipi? Mimi nataka niulize swali.
Mm.
Kizuri ni mtu ambaye umfahamu ale kitu chako kizuri au mtu ambaye unamfahamu ale kitu chako kizuri?
Vyote.
Yaani kitu gani?
Kitu gani sasa?
Yaani kwa mfano wewe Make, sawa?
Kitu gani? Bia yako umeweka bia kaja kainywa.
Bia au nini?
Yaani kwa mfano umekaa zako pale unako nani burudani Jumamosi pale una bia zako tatu, hapa katokea njenga mzee akachukua bia yako akapiga.
Eh. Bila kuomba.
Au akaja mtu mwingine ambaye umfahamu kabisa akafungua
Yaani bila kuomba.
Bila kuomba.
amekuja tu pale.
Ah, sasa hapo ndo umenikosea.
Hapa nikosea.
Amekuja tu
Hapo
Hapa nikosea.
yani
umenikosea.
Hapo aombe.
amekuja tu. Sikia basi.
Hapo kosa kubwa sana.
Yaani umeshangaa unageuka hivi bia yako haipo, alafu unamwona njenga anakunywa.
Eh. Ah, leo lazima. Ah, unajua lazima umuelekeze.
Au unageuka unamwona mtu ambaye hata umfahamu anakunywa.
Hapana, leo lazima ibadilike.
Yaani
Aliweza mbadilika.
Eh.
ni bora nini?
Kwani hakuna bora.
Hamna bora hapo.
Hakuna bora. Yaani wewe umenikosea kuchukua kinywaji changu bila kuniambia.
Hata kama mshikaji wako.
Ndio.
Haiwezekani, lazima uniambie.
Kwa hiyo mimi cha kwako kizuri ni kile. Cha kwako kizuri ni kile.
Mimi kwa mimi nikikuta ni mshikaji ambaye nakufahamu ni bora kuliko ambaye hata simjui.
Uko tayari? Kwanza kitu gani? Kwanza kitu gani? Hebu kwanza nyosha sentence kipi? Mambo mengine haviliki.
Si nimesema
Side Mirror. Drive Show.
This is East Africa Radio.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul.
Side Mirror. Drive Show.